Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Baada ya muda mrefu, baada ya mambo mengi kuzungumzwa kwamba Mukoko Tonombe amerejea ndani ya Yanga, lakini kumbe mechi ya kirafiki dhidi ya Mbuni ilikuwa ni mechi rasmi ya wanayanga kumwaga Mukoko Tonombe, na ile ndiyo ilikuwa mechi ya mwisho, Mukoko Tonombe akiwafungia Yanga mabao mawili kwenye mchezo huo wa kirafiki. Mabao yote aliweza kuyafunga kwa mkwaju wa penalti, bao la kwanza na la pili pia hivyo hivyo, lakini pia alivaa kitambaa cha unahodha. Kumbe yote hayo Yanga walikuwa wanayafanya kwa upande wa Mukoko Tonombe ili wanayanga wamshuhudie kwa mara ya mwisho. Alicheza vizuri, lakini mambo yalikuwa ndiyo yamefika mwisho kwa upande wake. Wengi wanaamini safari ya Mukoko Tonombe ilikuwa mwisho pale ambapo alipata kadi nyekundu kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Simba. Sasa ni rasmi, klabu ya Yanga imetangaza kuachana na Mukoko Tonombe, yaani kumuuza ndani ya klabu ya TP Mazembe. Yanga wamemuuza Mukoko Tonombe ndani ya TP Mazembe, huku Yanga wakimchukua kwa mkopo Chico Ushindi kutokana na makubaliano ambayo waliingia kutokana na pande zote mbili. Klabu ya Yanga kupitia kurasa zao za kijamii tayari wameweza kuposti kwa kumwaga Mukoko Tonombe. Yanga wameandika haya: taarifa, tunashukuru sana kwa mchango wako kama nahodha msaidizi wa klabu yetu ya Young Africans. Tunakutakia kila laheri na mafanikio kwenye klabu yako mpya ya TP Mazembe. Anza mwananchi, always mwananchi. All the best Mukoko Tonombe. Huku chini wakaandika maneno mengine, kila laheri Mukoko Tonombe. Haji Manara pia tumeweza kuona amecomment pale na kuandika, mwamba tukutakie heri katika changamoto mpya huko uendako. Mukoko Tonombe, msimu mmoja uliokuwa bora zaidi ndani ya Yanga, lakini tangu ligi kuu lianze kwa mara nyingine, yani kwa mara ya pili, hakuweza kupata nafasi kwenye michezo mitatu ya kwanza baada ya kutumikia kadi nyekundu, lakini hata aliporejea alishindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza kutokana na uwepo wa Zawadi Mauya, yani Kibangala, pamoja na Khalid Aucho. Hivyo Yanga wakaona kama hivi Mukoko Tonombe hawatuweza kumtumia zaidi, hivyo wakaamua wapige deal kwa ajili ya Chico Ushindi. Hayo ndiyo ambayo yametokea na Yanga tayari wamethibitisha, na Mukoko Tonombe tayari yuko ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wako, unadhani Yanga walistahili kumwacha Mukoko Tonombe hivyo sasa? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.